Naitwa Temperature Tatino, karibu sana katika channel yako pendwa ya Ngagesa Online TV, na kipindi chako ni Chimbo la Msanii, na mtukio mubashara kabisa kutokea huku Buza, panaitwa Buza, ni eneo fulani hivi lina Waswahili wengi sana sana sana, na ndio maana likaitwa Chimbo la Msanii, na tumekuja huku interior kabisa. Kuna mwanadada ambaye anaimba sana na ngoma zake zimetoka hapa Buza zimeenda huko duniani. Unajua duniani, Paris, Ufaransa, German, Barcelona, vitu vingi vyote utavipata hapa hapa kupitia Ngagesa Online TV na presenter wako mkali sana Baddest Temperature Tatino, President of Handsome Boy. Mambo?
Poa, mzima.
Mimi mzima, unaitwa nani?
Naitwa Kadilida Ndimu Mkata Shombo MC Kichefuchefu hapo.
Ndimu Mkata Shombo MC Kichefuchefu. Tuanzie hapo. Kwa nini umejitaa majina fulani ya kibabe sana?
Kwanza mimi unanionaje?
Ni mbabe.
Ndo maana nikajiita hivyo.
Ndimu Mkata Shombo. Kwa kuna watu wana shombo shombo afu akija kwako inaisha.
Mimi ndo nasikata kabisa.
Bana, umetisha sana.
Yeah.
Sasa Ndimu Mkata Shombo Kadilida, Singeli ndo mziki pekee unaofanya, si ndio?
Ndio.
Na tuanzie way back huko ambapo watu tulikuwa tukujui mziki ulianzia vipi na mazingira yapi na vitu kama hivyo.
Mziki nilianza kipindi hiko niko mdogo sana, niko shuleni. Lakini kuja kuanza serious nimeanza nishakuwa mkubwa tayari. Na nilianza kufanya mziki kipindi niko Manzese. Nilikuwa chini ya uongozi wa Ustaz Juma kama unamjua.
Juma na Msoma sijui.
Hapana, kuna Ustaz Juma Mburahati kule.
Kigogo Mburahati pale ambapo Makomandole Muki sijui naye anasimamiwa.
Ni kule. Lakini kuna vitu vikatokea tukakwazana kidogo hivyo, yani sitopenda kuzungumzia sana. Kwa sasa hivi niko na uongozi mpya kabisa ambaye ni Ngomo Media.
Na tubaki kule kule na kuna kazi uliwahi kufanya kipindi hiko uko nao jamaa?
Yeah.
Haki zozote ulienda kuzifuatilia?
Sitopenda nizungumzie sana.
So ilikuwa nini? Kidogo tu tupe tupe.
Sitoweza kuzungumzia kwa kweli.
Walikutaka kimapenzi.
Hapana, haiko hivyo. Haiko hivyo.
Sasa tuambie.
Haiko hivyo.
Basi haya, Ustaz Juma bwana, Kadilida yuko na Ngomo. Sasa Ngomo mlijua na vipi?
Ngomo ni mtu ambaye alikuwa ananisambazia kazi zangu tokea kipindi hiko niko kwa Ustaz Juma. Na nilivyotoka kule nikawa nahangaika tu, sina uongozi, sina nini, Ngomo ndo akanishika mkono mpaka sasa hivi niko hapa.
Kwa hiyo Ngomo mlianza ushikaji tu.
Ushikaji tu toka zamani.
After hapo ndo ikawa manager.
Yeah.
Kuna mikataba alikuwekea au bwana tufanye ushikaji ushikaji hivyo?
Mikataba ipo.
Ipo.
Yeah.
Na tangu upo kwa Ngomo, ngoma ngapi umezifanya kwake?
Na ngoma nyingi sana na nina EP ambazo hizo ngoma nikisema nizitaje zinaweza zikajaa hata kwenye beseni.
Zitaje hata 20, 30.
Zinafika.
Acha bwana.
Yeah.
Ngomo kumbe amekeza hela eh?
Sana.
Sasa na mabadiliko yapi umeyapata tangu umesign lebo? Ni lebo, si ndio?
Yeah.
Lebo kwa Ngomo. Mafanikio yapi umeyapata, umejivunia kwa Ngomo?
Na mafanikio makubwa sana na mafanikio mengi kwa sababu kipindi hiko cha zamani nilikuwa kwanza sijulikani na mtu yoyote. Sasa hivi najulikana mpaka mbele na hivyo.
Mbele wapi? Mbele mbele au mbele huko? Explain.
Mbele nchi za nje, nchi za wenzetu.
Acha bwana.
Yeah.
Singeli kupeleka mbeleni huko.
Yeah, Singeli imenipeleka mbele.
Nchi gani na gani sasa?
Nimeenda Paris, nimeenda Italy,
Paris, France hiyo.
nimeenda Ufaransa, Belgium, hivyo.
Kocha ulienda kufanya show au
Show Singeli.
na akaweka hela mezani?
Yeah.
Ulienda na meneja yako?
Hapo nilienda na meneja wangu, meneja basi ambaye anahusika na masuala ya hizo show za nchi za nje.
Sasa mbona hujamtaja? Umetuambia uko na Ngomo tu. Kumbe kuna Abasi.
Ngomo ndo anayenisimamia yani kila kitu. Ila meneja huyo, meneja basi ni meneja wa masuala ya nchi za nje.
Jamaa kai Bongo.
Na hiyo yuko huku Bongo.
Sasa imekuwaje Ngomo hajaenda kaenda basi?
Yes, ndo meneja wa masuala ya huko.
Mbona Mondi anaendaga na Babtale, Salama SK na vitu kaa hivyo, wewe hujambeba Ngomo?
Inategemea.
Na yeye ndo umetuambia hapa, yeye ndo source ya kila kitu mzee.
Inategemea.
Na sasa tuimbie ngoma yako ambayo imeenda viral mpaka huyo meneja basi akasema kuna Kadilida mkata shombo sijui na vitu kaa hivyo.
Wanangu vumbi vumbi, wanangu vumbi la mguu. Vumbi vumbi masela vumbi la mguu na kisingeli vumbi vumbi la mguu. Vumbi vumbi wanangu vumbi la mguu, na basi ile ni vumbi, ni vumbi la kutamba na sio vumbi la snula majanga. Ukileta moto moto tunakupa ya kuganda, yetu ni singo sio clue ya kujamba. Ukinipa moto na ipaka sali ama mguu juu na ilamba kashukari. Hii ni sugar cane kwangu tamkulamba, kisingeli bado kwetu kinatamba. Hii ni sugar cane kwangu tamkulamba, kisingeli bado kwetu kinatamba. Unaniona mimi, mimi nakuona wewe tu. Jamani unaniona mimi, mimi nakuona wewe, basi tunaonana, tunaonana, tunaonana muni wangu tunaonana. Jamani si ulisema mwenyewe nikiimba kadi utagonga kidogo, asa gonga nione, gonga nione, gonga nione.
Ah, inatosha hata hiyo umeshaiachia au bado?
Nimeiachia na kitambo.
Acha bana.
Yeah, si unajua tena wazungu wanapenda ile muziki ya vibe. Yeah.
Ko mwanangu, show wazungu kibao wanarukaruka
Yeah.
au walikuwa waelewi?
Yani wazungu ni watu fulani ambao wanapenda vibe. Unaelewa? Kwa hiyo muziki wa singeli ule uliochangamka lazima watacheza.
Na sasa waimba singeli kwa wanawake mpo wachache sana, si ndio?
Yeah.
Wewe kwa TZ unasema nikimwangalia yule at least ndo ananitisha, ni nani?
Yani sijui nisemaje. Mnaona mimi? Si niseme nini jamani?
Hivyo hivyo.
Mimi ndo msanii wa kike wa singeli.
Acha bana.
Mimi ndo kama mimi na
Kuna yule anajiita nani sijui tusimtaje, female king nini nini.
mimi ni Black Queen, sio Queen of Singeli.
Kuna Black Queen na
Lakini mimi ni kama mimi na sijaona msanii wa kike wa singeli wa aina yoyote ambaye anaweza akasimama na mimi kushindana na mimi kwa style ya aina yoyote. Na ukiangalia katika show, napiga show nyingi vibaya kuliko msanii wa kike wa singeli yoyote. Kama unanifuatilia, angalia utaamini.
mimi nakufuatilia sana, na moja kati ya vitu ambavyo navipenda kutoka kwako hairstyle yako. Hivi nani akudesign?
Yani hii ilikuwaga tu, yani
Mara leo umeweka mabutu huku
hii ilikuwaga yani mimi mwenyewe tu niliamua nibane hivi, nibane hivi. Kuna mtu akaniambia hii ndo style yako wewe. Ukibana hivi ndo unapendeza, ndo unakaa vizuri na ni style ya pekee yako. Mtu akikuona tu anajua yule Kadilida.
kama Sho Madijo.
Ya ndo mpaka sasa hivi mimi niko hivi.
Ukamwona mimi ngoja nike.
Kwa style hii mimi sijamuiga mtu. Ni mimi tu mwenyewe niliamua, kwa sababu mimi nasuka huko, nasuka hapa na hapa mbele afu nabana. Mabutu yale ukiwa nimebana matatu juu yani ile nimeamua tu kubadilisha, lakini hii ndo style yao.
Hivi hujawahi kuwaza au kupita pita ukaona maduka anauza Carolight?
Yaani maduka yako mengi sana ila
Sasa mbona ujichubui mwanangu?
yani mimi cha kwanza kabisa, yani ukimwona mwanamke anajichubua ujue ajikubali.
Acha bwana.
Yeah, cha kwanza kabisa mimi najikubali.
Yule mwimba singeli bwana alisema weusi uachie mkaa.
Unajua mziki, yani so kila mtu kama tuseme mtu akiimba labda kaisifia bangi na yeye anavuta, mtu akiimba labda kasifia hiki na yeye anatumia, mtu kasifia wanawake na yeye hivyo, hapana. Yaani sisi tunaimba ili mradi tuangalie kama kwa sasa hivi dunia yetu, usishangae kwamba mimi naimba na mimi nikaimba nyimbo nikasema kujichubua ndio dili, usishangae. Kwa sababu ndio dunia yetu sasa hivi inapelekea. Ukitafuta mwanamke mweusi unaweza ukazunguka kutwa nzima ukamkuta huyu mmoja ambaye ni mimi.
Moja. Mambo. Sasa kuna zile nadharia sijui tunazitaje, mimi Kiswahili sijui vizuri, kwamba ma managers wengi ili wa manage msanii lazima wamtake kimapenzi, na imeonekana wengi sana. Kwako pia Ngomo alishawahi kukutaka kimapenzi au na vitu kama hivyo?
Jamani. Kwa mimi hapa cha kwanza kabisa mimi ni mtu fulani ambaye ninajielewa.
Mimi siwezi nikasema nitoe kitu kwa sababu ya kitu.
Na iko wazi tumeona Ngomo sometime akawa na kuposti kimahaba status na vitu kaa hivyo.
Kuhusu swala la Ngomo tusilizungumzie, lakini
Hapana, hiyo si ndio ipo ma managers. Ndo maana wasanii wengi wa kike inakuwa chanzo cha kuogopa kuingia kwenye mziki.
kila mtu na akili yake kiukweli. Kama mimi ningekuwa ni mrahisi wa kukubali hivyo kusema nitoe kitu ili mradi nipate kitu, saizi nahisi ningekuwa sijui nisemaje yani, maana yani sana hakuna mtu ambaye asionifahamu.
Ushaekwa sana.
Ingekuwa
Na Ngomo je?
Ngomo ni familia.
Kabla ya familia si ndo kwenye mziki mkakutana akaona da Black Beauty.
Wewe hivyo tu, Ngomo ni
Ukachanganya mapenzi na kazi, si ndio?
hapana. Ni kwanza niseme nimeanza
Au mlianza mapenzi kabla ya kuwa kwenye mziki?
tuseme ni muda sana.
Kwa mziki ndo kasema ndo hapa hapa kajivutia Goma kwa karibu.
Mziki tuseme, yani mziki kwangu mimi umeniletea faida nyingi sana. Umenikutanisha na watu. Kuna mtu ambaye nilikuwa natamani kuwa naye ndo nikaja kuwa naye kutokana na mziki. Yaani kuna vitu vingi mziki umenifurahisha sana.
Unadhani bila kuwa na Ngomo kusimamia kazi zako ungeenda hizo nchi ulizotutajia?
Yaani hizo nchi kuna meneja ambaye anatunanielewa, anatusupport, lakini
Lakini Ngomo si ndo sosi?
Ngomo ndio kila kitu. Umenielewa? Kikitakiwa kitu fulani, mimi naweza nikawa niko mzito, naona kitu fulani hiki sinipotezee sijui hivi, au mzazi wangu akasema huyu asiende hivi na hivi kwa hawezi kujua sijui na nini. Ngomo ndo anakuwa ndo kila kitu. Umenielewa? Hivyo.
Kwa Ngomo official hadi kwa wazee wako wanamjua.
Ngomo official
Acha bwana. Ndo tutarajie lini?
ishapita hiyo.
Mshaoana? Mbona mjanialika?
Hatari.
Na watoto?
Watoto wapo.
Wewe na Ngomo. Shikamoo blaza Ngomo. Ulivyokuwa kule tuchukule pale Paris. Unajua umebadilisha mazingira, umetoka TZ ndo ulikuwa mara yako ya kwanza unatua Paris. Kwanza moment zile ndo unaenda unasikia naenda Paris. Usiku wake preparation, mapokezi yako ndani ya moyo, kiakili, nafsi ilikuwaje?
Cha kwanza kabisa nililia kwa furaha sana, alafu baadaye nikalia, yani
Sasa wewe mgumu unaliaje?
hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nililia kwa furaha, lakini baadaye nikaja kulia ile kikweli kweli, kwa sababu furaha kwanza nimefurahi kwamba kama katika familia yetu mimi ndo wa kwanza kusema napanda ndege naenda nchi fulani.
Afu ukizingatia hujasoma wala nini.
Ukizingatia ndo elimu yangu ndo hivyo hivyo ya Kisingeli. Kingine sasa kilichonifanya nielie sasa kwa uchungu, nafikiria da familia yangu naiacha, naenda kule afu napanda ndege sijawahi kupanda hivi kwa nitarudi.
Wow. Ukazani kama itakuwa wale wa Bukoba.
Da, niliwaza sana hiyo siku mpaka naondoka, alonsindikiza airport. Da.
Ngomo. Siku na mabegi.
Namuacha namuaga da.
Kingomo kinalia.
Nahisi alienda kulia nyumbani. Nilivyokuwa namuaga pale airport nilikuwa na mawazo sana, nafikiria sana familia yangu.
Mixa mabusubusu.
Hayo tena hawezi akakosa.
Baby usije ukanicheat na wazungu.
Kwa yeye akufikiria hivyo kwa sababu ananiamini sana. Ndio hivyo mpaka anapokuja kuingia kwenye ndege yenyewe sasa sijawahi kupanda, ndo naingia ndo hapa.
Mixa maselfie kacha kacha.
Picha kwanza sijapiga, nisikilizie kwanza. Ina maana tulisafiri saa 5 usiku. Ndo inaanza kupaa sasa, inaondoka juu. Ish. Nikaona kama hapa nakufa. Kwenye kupanda ilikuwa shida sana. Kuwa inapaa wakati inashuka chini, inavolia ile zii, masikio yalikuwa yananiuma vibaya, nikasema nikishuka sitopanda tena. Yaani masikio yanauma, lakini nashangaa mbona najiziba masikio peke yangu, wengine hawajizibi, kumbe washazoea. Tuliposhuka maana siku tunaenda tulipanda ndege 4.
Ushamba mzigo.
Tulipanda ndege 4. Tulivyoshuka hiyo, nilivyokuja kupanda nyingine maumivu yakapungua. Nimekuja kupanda nyingine masikio tu yakaziba. Nimekuja kupanda ya mwisho nishazoea.
Siku moja umezoea.
Siku moja nimepanda ndege 4.
Mashallah. Tuendelee.
Maana tuliwaishwa kupanda ndege hizo nyingi nyingi kwa sababu tulikuwa tunaiwahi show ambayo huku tulitoka saa 5 usiku Amsterdam tukafika saa 3 asubuhi. Ikabidi tupande ndege nyingine tufike sehemu nyingine saa 6 mchana. Tupande ndege nyingine tushuke sehemu nyingine saa 12. Tupande ndege nyingine tufike sehemu saa 5. Na ndio hiyo show tulikuwa tunaiwahi kubwa vibaya.
Kama arena fulani hivi.
Lakini tulifika pale tukachelewa, tukakuta tayari ile show kubwa ilikuwa ishaisha. Wakatuambia kuna stage kubwa, main stage na zile stage ndogo. Wakatuambia kwa vile kule yani wazungu wako wanaenda na muda. Ukichelewa hata dakika 3 tunaambiwa ndo basi tunaishaenda, hata kama walikupa hela basi.
Hawajakudai lao.
Hawawezi kukudai, wanakuambia ka perform pale kuna stage ndogo. Yeah.
Enda stage ndogo.
Yeah.
Haikuwa matamanio yako.
Haikuwa matamanio yangu kwa sababu hiyo show ilikuwa ni kubwa sana.
It's a Chris Brown, Drake wapo.
Ilikuwa kubwa sana. Alafu tulipoenda Paris, si tulikuwa na perform na nini? Tulikuwa na perform na naitwaje ile? Tulikuwa na perform stage ya jina kidogo limenitoka.
Hapo hapo eh.
Na Diamond naye alikuwa ana perform. Umeelewa?
Kwenda kumshobokea.
Hapana, sisi tulikuwa na perform kwengine, ila ni Paris huko huko.
Kwa mfano yuko
Yeye ana perform huko, sisi tuna perform huko. Umenielewa? Hivyo, lakini vibe letu sisi hapa.
noma.
Sikupata kuona.
Watanzania wawili ndani ya Paris.
Yaani sikupata kuona vibe la Singeli. Yaani unajua Singeli si niseme ni muziki wa aina gani. Sipata kuona vibe la Singeli. Diamond huyu tunayemuona nyumbani huku hivi na hivi akishuka tu watu kama kashuka rais.
Cha bwana.
Lakini kwa kule vibe letu sisi tofauti na vibe lake.
Kumbe.
Yeah. Hata ukiangalia zile show.
Na kule hiyo ndo ulikuwa msanii pekee wa Singeli, walikuwa Singeli wengi?
Tulikuwa wasanii wa Singeli wawili, nilikuwa mimi na Kidene pamoja na madansa wanaocheza wawili, watatu, madansa watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike. Ila kwa mwanamke anayeimba nilikuwa mimi mwenyewe.
Hongera sana.
Asante sana. Na kwa mwanamke wa Singeli ambaye aliopiga show nyingi kwenda nchi nyingi ni Kadilida, ndiye mkata show.
Ah, mashallah.
Yeah.
Na hiyo moment ya Paris, nchi nyingine moment zake ilikuwaje?
Kama kuna sehemu tulienda, hiyo ilikuwa ni Italy. Yaani hakuna show niloipiga vizuri kama ya Italy.
Ukatoka na madola pale.
Mpaka mwenyewe naona kabisa hii show.
Kwa wazungu wakukutamani.
Mzungu naye si binadamu.
Jamani, black black black. Eh?
Mzungu naye ni binadamu, ila wewe mwenyewe unajua huku nilichokifuata ni kitu fulani. Na najua nyumbani nimeacha familia, nimeacha nini.
Na ingetokea je mzungu bwana ametaka nivute jiko, ungemwaza Ngomo? Mimi kiukweli bwana, baby mama la kizungu anaachana naye.
Sio kirahisi na sisema.
Ngomo kwa kuendea kwa mganga.
Sisi binadamu uwaga tunaangalia ya vya mbele, hatuangalii vya nyuma. Inawezekana mimi nisingefika kule bila yeye.
Sawa.
Nifike kule tena nimdharau yeye. Haiko hivyo.
Sasa ndio nyota yako imeonekana bwana, doni la pale Paris, Italy.
Hapana, nisingeweza kufanya hivyo.
Singemcheat kabisa.
Singemcheat.
Aya, umechezea bahati. Na hata lizungu likitokea sasa hivi.
Mzungu wa sasa hivi akitokea anaweza akatokea akasema mimi boss. Yeye boss kwamba anataka kuwekeza katika muziki wetu sisi. Ndo atakayefanya kazi na sisi, atakayekuwa karibu na mimi.
Ngomo sasa anaendelea kuwa manager, mwambie bwana Ngomo, asante, tunakuwa manager. Ila hapa mimi naangalia maisha yangu.
Sio kweli. Haitoweza kutokea.
Mbomo, kakupa nini Mbomo?
Sijajua.
Mtoto wa Mtwara yule?
Wote njia moja.
Na kumbe huko huko.
Ila mimi naishia njiani.
Sasa umetupa moment za nchi hizo ulizoenda. Na nilia ugumu gani sasa wakati wa kuperform pale wazungu da ndo wale pale wale kitete kile share with us, watu wakuona waelewe.
Yani mimi sijui nisemaje, kuna kipindi nilikuwaga ni muoga vibaya. Nilikuwa muoga mpaka kuna watu kuna wasanii wa Singeli wakawa wananishauri.
Sitaweza kuwataja. Kwa nishauri ukitaka uache uoga, vuta bangi au tumia, kuna vichu vile vilikuwaga zamani vile vinakuwa burudani vinaitwa wanavita chingili, kunywa kimoja tu.
Na ukavuta
Umeelewa?
chingiliko.
Ili uondoe uoga. Lakini nilikuwa nafikiria sana, nilikuwa muoga vibaya. Lakini kwa sasa hivi nisimamishwe sehemu ya aina yoyote na mtu wa design yoyote naimba. Wewe kwanza niweke niseme kwamba sio kwenye show tu, hata nikisema na competition na kiumbe wa aina yoyote mimi nasimama naye. Yaani sina uoga, sina chochote. Kwa hiyo hata nilivyokuwa katika show za nchi za nje sikuwaza wala sikufikiria. Mimi nilikuwa nawaza tu vibe. Kwanza nilikuwa naona nachelewa, napanda muda gani, napanda muda gani, nilikuwa naona tu kuchelewa. Yeah.
Kwa hiyo mwanangu, sasa unaimba muziki kwa ajili ya nje, sio bongo.
Nachanganya, ila nabezi sana sehemu ambayo inanipa mimi ulaji. Kwa sababu muziki wa bongo ni mgumu vibaya. Bongo tuna ile udugu. Umeelewa? Hatuna ile kupendelea kitu kizuri ambacho mtu anafanya, tuna udugu. Unaweza ukafika sehemu na perform unajikuta unaimba vizuri, watu wengine wakwambia yaani umetenda kitu kizuri, afu watu wengine wakwambia bwana mshushe huyo. Changamoto hizo mimi napigana nazo. Ile sijui mtu naimba sijui mshushe sijui nini. Mimi ndio kwanza naendelea afu sijali hata kidogo. Lakini nchi za wenzetu unaona kabisa hii talent uimbe vyovyote watu watashangilia. Umeelewa? Hii ni nini? Hii ni talent. Ndio maana wenzetu wana hela sana kuliko hata sisi. Wasanii wa nchi za nje wana hela vibaya kuliko wasanii wa hapa ndani. Kutokana sisi hatupendani. Hatuna ile umoja wa kushirikiana. Kule wenzetu mtu anaona huyu ana kipaji, na nikutolee mfano kama mimi hapa sinaimba. Naweza nikatoka mimi hapa nikaenda nchi kama nikasema labda naenda Paris, nikafika kule labda kuna mtu alishai kuniona, mimi naishi kabisa bila wasiwasi. Umeelewa? Kwa sababu anaona hiki kipaji anakiendeleza. Ndio mimi nitapata hela na yeye atafanyaje? Atapata hela. Lakini ukisharudi huku Tanzania, sisi huku hatupendani, hatuna umoja. Mfano mzuri, mtoto akiwa anasoma shuleni, mzazi, mtoto anarudi nyumbani anambia bwana mimi sipendi shule, mimi napenda kunanili kucheza mpira. Wewe usilete uhuni uhuni hapa. Umeelewa? Hatutaki mambo hayo. Tulia hapo usome. Mtoto akienda kwenye mpira akirudi fimbo. Umeelewa? Lakini mtoto wa wenzetu nchi za nje, mtoto ana kipaji, mzazi atamwambia mimi mzazi, mimi sitaki shule, soma. Kama labda unafuta ujinga, lakini kipaji chake anafanyaje? Anamuendeleza. Hata kama akiacha kwenda shuleni, kipaji chake kinafanyaje? Kinamuendeleza. Ila sisi hapa ndio ushanilazimisha niende shule, akili sina. Nishafika la saba nishafeli. Kama nimefika form 4 labda nishafeli, narudi nyumbani. Kitu gani nitachokifanya? Sijawa panya road. Lakini ungeniendeleza na kipaji changu, unafikiri ingekuwaje?
Hapo hapo kwenye ushirikiano, kuna wasanii ambao ulishawahi kuwafuata kuwaomba collab wakakuzingua ama
Wengi sana nawafuata na waomba kolabo, wananizingua. Ila kwa sasa hivi watanitafuta tu.
mambo hayo?
Yaani watanitafuta tu. Sina muda tena wa kumsumbua mtu kolabo. Sina muda huo.
Project gani ambazo ziko mezani kwa sasa, I mean audio au video, na kama ulishawahi kufanya video ni video gani na ngapi zimeenda duniani na zimetembea viewers na vitu kama hivyo?
Nimeachia audio inaitwa Yule Yule ambayo imefanya vizuri sana, na nikaamua ni shoot video. Nikashoot na video, video yake bado inafanya vizuri nayo pia inapatikana katika platform zote. Na juzi baada ya kuachia video nikaachia audio ya nyimbo mpya, yani ambayo sijatoa nyingine zaidi ya hiyo mpya, inaitwa Kimti.
Kimti ndo kinini?
Nimezungumzia Kimti, si nikuimbie, labda unaweza ukafafanua mwenyewe. Kimti, kimti wa kitu gani we? Kimti, kimti unapendwa na wengi we. Wanangu watoto wa Kibaha wanakutumia, wanangu watoto wa Tandale wanakutumia, wanangu wa Mburahati wanakutumia, wanangu wa wali bila ya wewe tu, sopenda tuveshe kabla ya wewe tu, mwenzenu naota nisipotumia, nikivuta sijala wanajichetua. Ah, kimti una mambo we.
Kimti bange au kimti cha human being?
Yaani hapo mimi nimeimba mwenyewe najua maana yangu, ila hivyo mtu yoyote atavyomaanisha ni hivyo hivyo. Kwa kama Zuchu alivyoimba, kama Zuchu alivyoimba kuzungumzia kitu kimoja atakwambia hivyo hivyo, yani unavyomaanisha wewe ndio hivyo hivyo.
Haujatukana?
Kwa hiyo mimi ni idea imekuja kichwani nikasema tu na ile kodi. Kwa hiyo itajua mwenyewe muda huo.
Zuchu alimba Mungu kanitunuku papuchi.
Ndio hivyo hivyo.
Na ukaamua kimti bwana.
Kimti.
Usipolala na Ngomo ukipati.
Hivyo hivyo.
Aya, na video
Hiyo video soon.
Ngomo hajaweka hela hapo.
Bado kidogo.
Kwa Ngomo anakuwa mbaili.
Kuna mambo fulani tunayafuatilia, alafu tutaendelea na project nyingine kwa sababu sisi unajua watu wa international yani. Unajua vitu vyetu tunapanga kwa ratiba. Sio video, audio, yani tunaenda kwa ratiba. Tukitoka hiki tunafanya hiki, tukitoka hiki tuna mikakati yetu. Sio mtu tu anakurupuka anakuja eti fanya hiki au haiko hivyo.
Afu hela zetu za international na kushikia Ngomo au
Kama nilivyokuambia sisi ni familia. Kwa hiyo ikipatikana hela sisi tunajua wenyewe tunafanya kifamilia.
aku overtake, unajua mtoto mjanja ule.
Haiwezi kawa hivyo.
Sasa kwa nini unamwamini hadi hela zote unamwachia?
Namuamini kwa sababu ni msaada wangu. Tukiachana na upande wa mama yangu familia, anafuata yeye.
Akikuovertake wangapi tunaona wana overtakewa bwana?
So kweli hata kini overtake najua hatomwacha mwanangu, atamsaidia mwanangu.
Ndio maana ukaona sababu ya au ndio maana yeye akawaza mbali atoe kitu kwanza, kopi yake, hata ukizingua hela mgawane.
Ehe, haina shida. Sitaki kuzungumzia sana kuhusu familia yangu.
Ila mahela si mengi. Una magari mangapi sasa hivi?
Kwa magari uongo, ila bodaboda ipo.
Moja tu.
Yeah.
Show zote hizo za nje.
Tuna mipango mingi, kama najenga utajuaje?
Wapi uko?
Mimi nina akili kwa sababu nina familia. Siwezi nikasema ati nanunua tu magari afu naishi nyumba za kupanga.
Kwa hiyo nyumba ni yako au ya Ngomo?
Sisi familia. Kwa hiyo akipata hela tuchanganye na mimi hivyo yani.
Lakini si za show ni nyingi kuliko zake.
Huwezi jua chini ya carpet.
Tutarajie show nyingine ama ndo hizo hizo tu za Paris?
Yani nina show nyingi sana kwa huku Tanzania.
Mistake za Tanzania hatuna hela.
Maana Tanzania maana napiga show kila nikiamka asubuhi, show kama mswaki. Kwa nchi za nje natarajia tena kuondoka, ila sitosema lini wala tarehe ngapi, ni surprise.
Watakuloga.
Hapana, iko hivyo. Mimi sinaga imani.
Mganga Ngomo ndo kasema hivyo.
Sinaga imani hizo mimi.
Ngomo Ngomo.
Sisi tuko tunapenda sana kufanya vitu kama nilivyokuambia, sisi ni watu wa international. Tunapenda vitu vyetu kama
Ehe, hapo hapo. Kwa hiyo hiyo inaokuja Ngomo pia unamtia kapuni.
kumtia kaponi kivipi?
Aendi.
Hiyo inayokuja hiyo inaenda mimi kama mimi. Unajua
Mbona zote Ngomo aendi jamani? Mbona wamtenga mtoto wa watu?
sasa sijui nisemaje yani. Mimi nitakapoondoka huyu ndo anabaki kuiangalia familia. Kwa hiyo nikisema mimi nimchukue Ngoma.
Kwani hakuna babu, hakuna mabibi ampeleke?
Wapo lakini wana mambo yao, hatuwezi kuwasumbua watu eti kisa sisi tumezaa. Kwa hiyo huyu inabidi abaki nyumbani atengeneze familia. Mimi nitapoondoka yeye ndo ananipangia mipango mpaka nikirudi najua nafikia wapi, nakutana na nini, anakuja kunipokeaje airport nikigeuka hivyo.
Tanzania atamani kupanda ndege.
Hakuna mtu asiotamani, lakini
Mbona hutaki kutimiza ndoto zake jamani?
zitatokea nyingine yani
Sasa ndo kama hizi.
kama hizi nikihitajika mimi nitaenda mimi kama mimi, akihitajika na yeye nitaenda naye pia.
Sasa kwa nini au ina msimamo bwana, na meneja yangu Ngomo, twende.
Meneja wangu mimi ni mtu fulani ambaye yuko peace alafu sio mshamba.
Kupanda ndege ushamba?
Meneja wangu ni mtu ambaye yuko peace cha kwanza. Cha pili sio mshamba, wewe elewa hivyo. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi anakuwa sio vya lazima kuviforce, kwamba akihitajika hivyo ataenda.
Ndege peke yako.
Yaani peke yangu safari hii siendi na uongozi wa aina yoyote, wala DJ wala dancer wala nani, naenda mimi kama mimi.
Na mabegi anakubebea nani? Si awe hata mbeba mabegi basi.
Nitaenda na Majaliwa.
Captain Shujaa Majaliwa. Na mimi ningekuwa Ngomo ningelia wewe.
Ngoma kama nilivyokuambia hayuko hivi.
Mbomo.
Ha. Jamani.
Sasa tuachane nayo. Mziki wa singeli ni mziki fulani ambao kwa sasa hivi imekuwa ni hela. Na wewe tayari uko na mtoto. Mtoto wako unatamani apite njia ambazo unazipita, au unaona da huko kwenye mziki mambo fulani ya kiuni mengi, mwanangu sitaki aje kuwa mwimbaji kabisa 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 kabisa?
Familia nilozaliwa mimi inahusiana sana na sanaa. Na mimi huwa napenda kitu ambacho anakipenda mtoto au anachokipenda mwanangu, unanielewa? Simpangii kuwa kama mimi, simpangii kuwa kama baba yako, simpangii kuwa kama vyovyote vile, simpangii eti soma soma, yani hivyo atavyokuwa yeye ndio hivyo hivyo atavyokuwa. Akiamua kuwa kama mimi ni inshallah zaidi, akiamua kuwa kama baba yake ni inshallah.
Sasa wewe kuna wewe umeenda Paris kupitia Singeli. Na bwana mwanangu, wewe twende huko. Pita huku huku mamako unapopita.
Si nikwambiaje
Kama umeenda Paris ataenda USA.
mwanangu, mimi kwenda huko ni lazima, kwa sababu ni kama nyota ambayo nishaifungua sasa hivi. Wataenda wote, familia yangu, kila mtu ataenda, kwa sababu mpaka mwanangu mimi atapokuja kukua, kusema na Ngomo pia atakapokuja kukua kufika hatua fulani ambayo kusema yeye anataka kufanya jambo fulani, mimi naweza nikawa nishamia huko.
Na Ngomo. Na Ngomo. Kwa hiyo zote ng'ombe Ngomo mnataka mkajenge Paris.
Mipango hiyo ninayo,
Ngomo.
ila unajua tena sisi wazungu hatuwezi kuweka kila kitu mambo yetu tukaweka wazi wazi.
Na kitu gani ambacho mtu akifahamu kwa Kadilida unatamani ushare naye kwa wakati huu, na ushauri kwa wasanii wa kike ambao wanaimba hata kama sio Singeli, Bongo Flava na vitu kama hivyo?
Kitu ambacho mtu akifahamu kwangu mimi, cha kwanza, wasinijadili vile ninavyovifanya, wasinijadili vile wanavyoviona. Yaani ni mtu fulani ambaye niko peace sana, niko love na watu, naishi vizuri na watu, umenielewa? Kuna vitu ambavyo navifanya nikiwa katika usanaa, watu wasinizanie mimi ndo niko vile. Ya, nikiwa nyumbani, nikiwa mazingira ya nyumbani nakuwa tofauti na vile. Na ushauri ambao nataka kuwatoa kwa wasanii wa kike kwamba sisi wanawake naona kama kwa huku Tanzania wanaume ndo wamewekwa kama kipaumbele kama wakiwa na kipaji. Unanielewa? Tofauti na sisi hapa wanawake. Kwamba mimi hapa nikikua mkubwa, sio nikipata hela, nikikua naona kabisa bado hapa naendelea kukua. Nikikua nikishapata mafanikio, natamani niandae kitu ambacho kama kikundi ambacho iko kinahusika na wanawake, wasanii wa kike, na niandae na chama cha wanawake. Umenielewa? Naumia sana ninavyoona ninavyovipitia mimi, najua ndo wanavyovipitia wenzangu. Ushauri ninawapa mimi, wasikubali kutoa kitu kwa ajili ya kitu.
Papuchi.
Wasikubali kudharaulika, yani mtu kwa vile huyu mwanamke mimi nitamfanya mimi ninavyotaka ili mradi nimsaidie. Kwa nini msanii wa kiume atapoenda kwa mtu nisaidie, anamsaidia, hasitoi chochote?
Asitoe jicho.
Kwa nini ukienda wewe tu ndo akufanyie hivyo? Ukiona hivyo huyo mtu hana mazingira na
Wanaume nao wana.
hao wanaume wasiokuwa na akili timamu wapo.
Sasa kolabo gani kubwa ambayo Kadilida, Mkata Shombo, sijui ndimu, sijui pilipili hivyo ipo na ambao au na wish siku moja nije kuimba let's say na Zuchu na Rihanna na Nandy and stuff like that?
Ninacho wish au ambacho kitachotaka kuja kutokea mbele, ninaye tamani au ninaye wish? Yani
Ndo wish in English, tamani kwa Kiswahili.
ninaye wish.
I wish uwe mpenzi wangu, natamani uwe mpenzi.
Ninaye wish ambaye nina matarajio naye kufanya naye mimi mwenyewe, sio ninayetamani. Sijakuelewa bado.
Yani una wish au matamanio yako uje kufanya kazi na celebrity gani mkubwa kwa ndani ya TZ na nje ya TZ?
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa sababu kwa huku Tanzania yani natamani sana kufanya kazi na wewe mwenyewe unamfahamu. Kama mimi hapa katika muziki wa Singeli mimi najiita ndo queen. Unanielewa? Lakini katika muziki wa Bongo Flava kuna king.
Alikiba,
Ninapozungumzia king nazungumzia mfalme. Sijamaanisha King Kiba. Mfalme ushamjua muziki wa Bongo Flava. Japo kuna baadhi yeah.
Diamond Platnumz, huh?
Na katika masuala ya kuhusu nchi za nje international, yani kule mimi na matarajio yangu.
International,
Kuna mtu fulani, hapana, kuna mtu fulani hivi anaitwa Cardi B.
Justin Bieber, Cardi B.
Yeah, natamani sana. Kwanza cha kwanza napenda anachokifanya, huwa na hata kwenye show naweza nikaperform nyimbo yake, hata nilivyoenda niliperform nyimbo zake na wazungu wakawa wanaimba. Na kingine nilipofika kule nilivyokuwa nikiimba, Naitwa Kadilida, watu wakawa wananiita Kadi. Huku wanaandika Kadilida Kiswahili, lakini kule wanaandika Kadi Lida. Kwa hiyo wananikatisha wao wanaandika Kadi. Kwa hiyo wananiita Kadi B, Kadi B. Unanielewa?
Kwako ilikuwaje hiyo moment? Cardi B, Cardi B afu ukimwangalia mtu mweusi kinyama.
Yaani sijui nikwambiaje. Kuna vitu ambavyo ni
Kwa kumbe tuko na Cardi B wa Bongo, you know? Cardi B.
yeah.
Card nigga. Kwa nini usijiite card nigga?
Kuna vitu hapana, mimi
Si ndio leader, card nigga au card queen?
kwa huku zamani nilikuwa najiita Kadi Business.
Oh, card business.
Kadi Business. Lakini kwa nilivyoenda kule kwa wananiita Kadi B. Ila mwenyewe najiita Kadilida. Kwa kule nchi za wenzetu mimi naweza nikasema kwamba kuna kazi nyingi ambazo zinakuja kutokea huko mbele nazo ambazo nitafanya na watu wa nchi za nje huko ambao wa special Paris.
Sasa hapo hapo Cardi B ukikutana naye na Kiingereza chako magumashi. Only something like, you know, your card.
Yaani sisi wa Tanzania ndo tungekuwa tunaongea Kiingereza, wenzetu wanaongea Kiswahili.
Kwa nini?
Kuna watu wangekuwa wanateseka vibaya. Lakini kwa wale wenzetu, wewe sema hivi water give me, nini, mtu anakuelewa na anajua huyu anataka maji.
Kikubwa ishara tu water.
Kikubwa tu ishara. Lakini kibongo bongo ushaongea ushachekwa mara yako. Mimi sijawahi kuchekwa, sikufichi. Najua kabisa hiki ninachokiongea you na ita yani hivyo yani. Lakini sikuwahi kuchekwa hata siku hii moja. Umenielewa vizuri? Kuhusu kolabo za nchi za nje, watu wa nchi za nje zinakuja kibao sana. Umenielewa? Kibao. Na wasanii wa nchi za nje. Kwa ndani kama nilivyokuambia, natamani kufanya kazi na mkubwa kabisa katika Bongo Flava. Japo najua kwa sasa hivi sidhani, lakini ndo mtu ambaye ninaitamani mimi kufanya naye kazi kwa sababu yeye anajua sana na mimi najua sana.
Chibudi Platinum.
Yeah. Yeah.
Naam, sasa Cardi B. Nishakutunga. Mimi nitakuita Cardi Black. Cardi Black. Tunakaribia kufunga interview yetu. Tumefurahi kwanza kufanya interview na wewe kupitia Ngagesa Online TV. Enjoy your day. Na wasanii wa upcoming wakiwa wanakuja kutaka kufanya kitu na wewe, wanatakiwa wawe wamekizi vigezo vipi? Maana ushakuwa Cardi Black.
Cha kwanza kabisa sio hela tu. Maana hela ndo watu wanaikaga mbele. Unaweza kukuta kuna wasanii wakubwa ambao unaona wanafanya kazi na mtu bila kutumia akili. Umenielewa? Mtu msanii mkubwa anatoka mtu huko hajui kuimba, anachokiimba anakijua mwenyewe, anachokifanya anakijua mwenyewe, lakini mtu kwa vile kashakuja 200,000 anarekodi naye na video anashoot naye, nyimbo inaenda, nyimbo haieleweki. Anadharaulika nani? Unadharaulika wewe ambaye ni msanii mkubwa. Mimi mtu atataka kufanya kazi na mimi, cha kwanza kabisa awe anajua kuimba.
Awe na viewers wangapi YouTube?
Tuachane na viewers, awe anajua kuimba. Sijalishi hela, sijalishi nini, kwanza awe anajua kuimba. Afu hela ndo maelewano.
Basi sawa, Cardi Black, Temperature Tatino, 1 hour limeshatimia tangu tumeanza kufanya interview. Cardi Black, tunaona mdada fulani mweusi, lakini moja kati ya vitu nilichokipenda kwake, hivi ushegi kujichubua
Sijawahi na sitowahi katika maisha yangu kwa sababu rangi.
au mbomo ndo anakaza?
Cha kwanza kabisa nilionaye anapenda mimi nilivyo, na kuna kazi ninazozifanya zinahitaji mimi niwe hivi. Yaani kuna watu kibao kila ananiona da ni dada, baki hivyo hivyo. Na kuna madhara pia ya kujichubua, sio faida tu.
Kuna madhara ya kujichubua, baki hivyo hivyo. Temperature Tatino, sijichubui. Asante sana.